الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته، فنالوا بذلك الأوطار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Al-aya. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma'a salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala, na wasia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa rehma itokayo kwa Mwenyezi Mungu umewalainisha hao, umewaweka sawa hao, na lau ungekuwa mgumu mkali wangelikimbia pambizoni mwako, yani hao masahaba wangelikukimbia. Aya hii, sehemu hii ambayo tumeisoma leo, ndiyo inayotupa mawaidha na mada inayosema ya kuwa khutba yake ya kwanza sallallahu alayhi wasallam Madina ni amani, umoja na upendo. Khutba yake ya kwanza sallallahu alayhi wasallam Madina ni amani, umoja na upendo. Katika Rahiqul Makhtum, ukiangalia ukurasa wa 188, anaeleza Mubarakpuri ya kuwa qala Abdullah bin Salam, alisema Abdullah bin Salam, lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina, pindi alipofika Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, mwanzo kufika. Na wengi mwaijua tarehe ya kufika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mapokezi yake vile alivyopokelewa. Kila mmoja yuko tayari kumchukua Mtume, kila mmoja ang'ang'ania khatamu ya ngamia, mpaka ikafika wakati Mtume akasema, dauha, mwacheni huyo ngamia, fa innaha ma'mura, hakika yeye ameamrishwa, yeye ameamrishwa. Kwa hivyo atafika mahali ambapo ndipo mwisho na atasimama. Na akafika Katika kikawanja kidogo, akalala ngamia yule. Alipolala, riwaya zasema aliuliza nyumba iliyo karibu ni ipi? Abu Ayyub al-Ansari akainua mkono akasema, nyumba yangu ya Rasulullah, wa hadha babuhu, na huu ndio mlango wake. Pale pale hakuchelewa Abu Ayyub al-Ansari, watu wamemringiza Mtume, akamchukua ngamia akasonga naye mpaka nyumbani kwake. Watu wamemringiza Mtume, Mtume baadaye auliza, aina rahila, yuko wapi huyu mnyama? Aambiwa yuko kwa Abi Ayyub al-Ansari. Akasema, arrajul ma'a rahlihi, huyu mtu aliye mbele yenu atakuwa na kipandwa chake pale kiliko kwenda. Bila shaka moja kwa moja aingia nyumbani kwa nani? Abu Ayyub al-Ansari. Tuache huko, tuje katika khutba. Twachukua baadhi yaliyopokelewa katika khutba yake ya kwanza kutua hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wamekuja, hata wasokuwa Waislamu pia walifika pale, mmoja wao akiwa ni Abdullah bin Salam, Myahudi. Alifika pale asema, awwala ma qaddama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina, kwanza kuja kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, jitu, na mimi nilikwenda. Alipoegesha na mimi nilikwenda. Falamma tabayyantu wajhahu, nilipomwangalia nikabainikiwa na uso wake kuwa huyu aliyokuwa akingojewa ndiye huyu. Araftu, nilijua anna wajhahu, kuwa uso huu niliouona, uso wake huu niliouona huyu bwana, laisa biwajhi kadhabi, si uso wa mtu mrongo. Asema Abdullah bin Salam, fakana awwal, ikawa kitu cha kwanza, ma qala, alichokisema katika khutba yake na watu wamemwingiza Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal ayuha nnas, enyi watu, afshu salama, toeni salamu, wa at'imu ta'ama, na mulishe chakula, wasallu billayl, na musali usiku, wannasu niyam, na watu wakiwa wamelala, tadkhuluna aljannata bisalam, mutaingia peponi kwa amani. Kwa riwaya nyingine kuna na ziada inayosema wasilul arhama, na muunganishe kizazi, tadkhuluna aljannata bisalam, mutaingia peponi kwa amani. Hiki ni kipande katika khutba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ameeleza mengi Abdullah bin Salam, na khutba kama hii ndiyo ilompelekea baadaye Abdullah bin Salam akaja akasilimu, Myahudi huyu. Sasa iangalie hii hadithi ambayo ni ya maajabu. Wanzuru ila rajul alladhi ukhrija min baladihi yasilu fi baladin wa madha yaqulu ba'da usulihi. Mwangalieni huyu mtu ambaye katolewa mjini mwake aingia mji mwingine, katolewa Angalia maneno anayoyasema, siyo yaliyotarajiwa na watu wa Madina. Hawakutarajia kuwa atawaambia maneno kama haya. Tutayaona maneno aliyoyasema As'ad bin Zurara kwa kushangaa kuyasikia maneno haya aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa twende kwanza, ayuha nnas, enyi watu, afshu salama, toeni salamu, amkuaneni. Wassalam, na neno hili salamu kama tunavyojua makusudio yake amekusudia atahiya, maamkuzi, watu wa amkuane, allati sharaaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ambayo Mtume ameiwekea sheria kuwa ndiyo maamkuzi yetu, wala hayakuanza kwetu, yametangulia maamkuzi hayo. Liummatihi, ameyawekea kwa ummati wake. Wassalam, na salamu hii iliyokusudiwa hapa vile vile nayo addua, ni dua, bisalamata, kuombeana salama. Unapomwambia mtu salamu alaikum, unamuombea salama min kulli afatin, na afa yoyote. Sisi huona ni kitu cha kawaida tu. Unapomwambia mtu assalamu alaikum, amani iwe juu yako, amani iwe juu yenu, huwa tayari umewaambia wale watu muepukane na waombea, muepukane na maafa ya maradhi, na waombea muepukane na maafa ya njaa, na waombea muepukane na maafa ya vita na mengineo. Neno fupi lakini limebeba maana kubwa. Awaambia afshu salama, ombeaneni salama, ambalo ni neno baadaye liliwapelekea masahaba kwa kuipenda dini na kumpenda Mungu mpaka hiyo salamu waloambiwa na Mtume, ombeaneni salama, munapoambiana salamu alaikum, iwe nia yako ni mtu apate nini? Amani. Pia wakamtakia Mungu amani, wakawa husema ndani ya swala zao masahaba ya kuwa assalamu ala Allahi min ibadihi, amani iende kwa Mungu au iwe juu ya Mungu kutoka kwa waja wake. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowasikia wasema assalamu ala Allahi min ibadihi, assalamu ala Jibril, assalamu ala fulani wa fulani. Fanahahum nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawakataza akawaambia, la taqulu salamu ala Allah, musiseme amani iwe juu ya Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha huwa salam, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ni amani. Walivyoelewa kuombea na amani, pia wakawamwombea nani? Mungu amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajuza hili, kwa sababu Mungu yeye ndiye mwenye amani, wala hakuna cha kuja kumdhuru Mungu. Na vile vile neno hili wakasema wanavyoni, wakasema, ikaja katika hadithi nyingine, ili uone kwamba ni kuombeana amani na usiidharau, ni pale aliposema Mtume, awala adullukum, basi siwajuzi nyinyi, ala shay'in, juu ya jambo, idha faaltumuhu, mutakapolifanya, tahababtum, mutapendana. Afshu salama bainakum, peaneni salamu juu yenu. Salamu hiyo haikukomea hapa, ni salamu inayojulisha unapomwambia mtu assalamu alaikum, wamuombea mpaka pepo.
Pepo wamuombea. Ni kuwa ni neno hili assalamu alaikum, wakati munaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakujaambiwa watu na malaika, watakujaambiwa na malaika wakati wakiingia peponi. Maneno kama haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja. Isitoshe, baada ya hayo ya kusema Mwenyezi Mungu kuwaambia wenye kuingia kwenye malaika, kuwaambia wenye kuingia peponi, vile vile ni sunna ya manabii. Kwa hivyo lile lililokuwa kwa manabii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwajuza ummati wake, kwani Qur'ani inatujulisha malaika walipoingia kwa mtume ni nani? Ibrahimu, akamwambia idakhalu alayhi, wakati walipoingia kwake yeye, faqalu salama, kamwambia salamu. Qal, akajibu Jibril, akajibu Ibrahim, salamun qaumun munkarun, amani, lakini ni watu ambao hawakujulikani, yani hawashangaa kwa vile walivyokuja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam neno hili alilolisema, As'ad bin Zurara asema katika kushangaa kwake, wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, innana kunna, hakika sisi tulikuwa na dhunnu, twadhania ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu, ya kwamba yeye sayadfauna ila an nuqatila Quraish. Akifika kitu cha kwanza atatuambia, jamani, mulinivoti kule mlipokuja Maka katika beia ya kwanza na ya pili kwamba mutanipa nusra, mutanitetea, nimetolewa, twendeni sasa tukapambane na wao. Haya ndiyo walodhania watu wa Madina, wakidhania kuwa mtume ametolewa kwa shesheki na masikitiko, leo yuwaja yuwakimbia kifo mara na yeye maneno aliyosema ni hatulitarajia, tuambia haya jamani, turuduni tukawapige wale watu, lakini hakuyasema hayo. Ndio haya yaliyomshangaza As'ad bin Zurara, akasema hatukudhania akiwa atasema haya. Hotuba yake yaitoka afshu salama, toeni salamu, maneno makubwa. Wa at'imu ta'ama, waiona amani hiyo. Kwa nini anaikusudia amani? Amani kule endako na kwengine pia, kwa sababu ndani ya Madina pia ilikuwa viko vita na kulikuwa kuna matatizo, japokuwa yeye amekwenda. Wa at'imu ta'am, na mulishe chakula, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam taraka Makkata wa dakhala almadina huwa wa ashabuhu, yeye na masahaba wake. Almuhajiruna taraku buyutahum wa amwalahum bimakkata, wameacha majumba yao na mali yao Maka, wamekwenda kule, badala waende wawe ni matajiri vile vile, wengine wamekwenda hawana kitu. Sasa waatimu taama, na mulishe chakula kwa watu ambao hawa watakuwa wanahitajia chakula. Kwa hivyo muhajirin ni watu ambao watahitajia msaada, kwa hivyo lazima mkiwapa salamu musiwasahau pia kwa nini chakula, musiwasahau pia kwa nini maskani, musiwasahau kwa kila ambalo watahitajia. Wa at'imu ta'am. Hii sio kwamba walengwa ni muhajirina peke yake, hii inarudi mpaka katika shina kabisa. Shina ni lipi? Wa at'imu ta'ama, na mulishe chakula. Kwanza kulisha chakula ni kulisha chakula cha faradhi. Chakula cha faradhi ambacho wewe wafaa ulishe ni Nyumba yako inkula vyema, bibi yako amepata chakula, watoto wako wamepata chakula, aliye katika nyumba yako amepata chakula. Ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wale wanaofanya ubakhili majumbani mwao wajue kitendo hiki ni kibaya na ni kumuasi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu amesema wa at'imu ta'ama, na mulishe chakula. Muhakikishe faradhi mumeitekeleza. Mukimaliza faradhi ndiyo mwende katika tatawu. Ndiyo ukaona Mtume amesema kuielezea hadithi qudsi itokayo kwa Mola wake, wama taqarraba ilayya abdu bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu, wala mtu hatojikurubisha zaidi kwangu mimi kwa kitu kuliko kile ambacho nakipenda zaidi kuliko kile nilichomfaradhia. Kwa hivyo alichokufaradhia miongoni mwanzo ni chakula cha familia yako. Uhakikishe familia yako imekaa vyema, sio ndio kaponde gomba huko huku watu wanasema mchuzi hakuna na sisi tumemalizia gomba. Ni vibaya, umekwenda kinyume na mafunzo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo atimu taama, na mulishe chakula. Kwa hivyo baada ya kuwa mumelisha nyumbani vizuri, na muhakikishe wengineo wanaohitajia chakula minal masakin, katika maskini mumewapa chakula. As'ad bin Zurara asema tena katika maneno yake, yaqul dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-madinata, aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina. Wa kanat suyufuna, na zilikuwa panga zetu, takturu dama, zamimilika damu, min ba'dina, kutokana na baadhi yetu watu wa Madina. Hadha ma'ruf baina ahli al-Madina, qabilatani kanat tuharibu ba'daha ba'd, kabila mbili ilikuwa moja huipiga nyingine, na wanapigana, ni vita vinavyoendelea. Wanatarehe wasema mpaka ilifikia miaka 100 hawa watu wapigana tu. Kwa hivyo tulidhania ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa at'imu ta'ama, ili turudi katika hali ya upatanishi, ili turudi katika hali ya umoja. Iangalia hutuba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno mafupi, aingia pale, sio kwamba kule peke yake yatokako, na hapa pia parudi pawe sawa, amani ipatikane, umoja upatikane. Kisha akasema wasilul arhama, unganisheni kizazi ambacho ndicho kitu muhimu katika maisha, ambacho mtu akikikata pepo kwake yeye ni haramu, haipati. Na kuna wajinga ambao ati ni mabingwa wa kuteta, huja mpaka mtu akateta na mamake, huja mtu akateta na babake. Ni mambo ambayo hayaingii akilini wala hayafai. Ati na kwa kiburi chako na jeuri zako ukasema hata akashuka nani, mimi sipatani naye yule, hata akashuka nani, mimi sipatani naye yule. Kwani wewe wafikiria kuwa Mungu tamtuma malaika akuandame wewe bafukoe? Mungu hatumi malaika kufuata wewe bafukoe jitu la kuteta. Mungu hutuma malaika kwa mambo mengi. Wewe bafukoe, angalia maneno ya Mtume aliyoelezewa Jumatatu na Alhamisi. Siku ya Alhamisi amali hufanyaje? Hupandishwa za watu wote isipokuwa za kina Bafukoe. Hawa kina Bafukoe zao huwa zaning'inia. Sasa ili ujue kuwa haji malaika wala Mungu kukupatanisha, jua asema nini? Huambiwa wale wenye kushughulikia amali, anzira, wangojeni. Haya, wewe ngoja waje na wao kungoja wewe. Anzira, wangojeni nyinyi wawili hawa wawili, wapeni muda hata yastaliha, mpaka wapatane. Utangoja sana, kwa sababu Mungu amesema ngojani nyinyi. Wewe nao wasema ngoja ya malaika waje, utangoja sana, utamwona akiwa atakuja. Tia akili, ikiwa ni hata harfu ghaya. Waarabu na wanaojua lugha ndio wanasema ni harufu ya kuonyesha upeo, yani hili halisongi mbele wala hazitopanda mpaka wapatane. Wangoja malaika waje na wao hukungoja, na umeambiwa hata mpaka patana zipande. Wasallu billayl, na musali usiku. Wannasu niyam, na watu wakiwa wamelala. Mwangalie Mtume kwa maneno haya mafupi jamani, azungumzia amani, azungumzia umoja, azungumzia kusaidiana, azungumzia kuwaleta watu katika hali ya kuwa wawe wazuri zaidi. Ipi? Wasallu billayl, na musali usiku, wannasu niyam, wakiwa wao wamelala. Hii ni amali kubwa mno ya kusali usiku, ndugu yangu ambaye pengine hujafanya, hujachelewa. Neema kubwa hii, usiipuze. Mtume alijua namna ya kuja kuwafanya watu wa Madina watakavyokuwa wazuri, watu ambao wamepigana miaka 100. Angalia wanapoelekezwa, waelekezwa katika qiyamul layl, ambapo swala yenyewe inaambiwa tanha anil fahshai wal munkar, hukataza uchafu na munkar. Ikiwa wataiswali kisawasawa sala ya usiku, hivi vita vitabakia? Vitabakia? Ni jambo ambalo linampelekea mtu kuwa na upeo wa khushui kwa Mola wake. Ni jambo ambalo linampelekea mtu kutoka katika ria. Huwezi inuka hata usiku ukawa unaria ndani ya swala yako peke yako, watu wote wamelala, umeinuka kwa ajili yake, na yeye hunadi, nani atakaye nimpe, nani atakaye msamaha nimsamehe, nani aniombaye nimpe. Allahu Akbar. Unakipata unachotaka, muonyeshe Mwenyezi Mungu kuwa nataka kweli, uangalie ikiwa hakupi. Hebu muonyeshe Allah nataka kweli. Shida yetu hatujamuonyesha kuwa tunataka kweli. Wallahi billahi tallah, unapomuonyesha Mwenyezi Mungu kuwa nataka kweli, naye hukupa kweli. Sera yatuelezea mengi, mpaka wengine Mtume akasema sadaqa Allaha fasaddaqa, sema sahaba fulani amemsadikisha Mwenyezi Mungu yale aliyoyasema, na Mwenyezi Mungu akamsadikisha. Wasallu billail wannasu niyam, musali usiku na watu wakiwa wamelala. Hapa wanavyona anasema sasa, tadkhulul jannata bisalam, hadithi yamalizikia hapo, mutaingia peponi kwa amani. Wanavyoni wakasema ya kuwa hii ni dalili ya kuonyesha kuwa mtu kwa jambo la nguvu la kumtia peponi ni swala yake ya usiku. Wakasema tadkhuluna aljannata bisalam, ay yani dalili hii Yaonyesha katika hii hadithi yote kuwa ambacho kitakufanya utaingia peponi kwa amani ni hii swala ya usiku. Kivipi? Nimewagusia kuwa malaika watakuwa wanawasalimia, kwa kuwa pepo yenyewe ni Darus Salam, na Mwenyezi Mungu na sisi akatuita Waislamu, naye Mwenyezi Mungu ni salam. Wal malaikatu, Qur'ani yasema yadkhuluna alaihim min kulli bab, na malaika wanawaingilia katika hiyo pepo, yani wanaingia katika majumba yao katika hiyo pepo, min kulli bab, kwa kila mlango, salamun alaikum, amani iwe juu yenu, bima sabartum, kwa muliosubiria, mukakata usingizi wenu, mukatoa vilo vyenu. Kwa hivyo fa ni'ma uqba dar. Angalia jamani, tusijinyime na tuipeleleze hadithi hii ambayo imechukuliwa ni sehemu katika khutba ya Bwana Mtume ya kwanza kuilisha Madina. Akatangaza amani, akatangaza umoja, akatangaza kuwainua watu katika hali ya kuunda imani yao iwe na nguvu ili waipate pepo. Mwisho kabisa, katika lile neno la salam, lazima tujue ya kuwa Muislamu ameambiwa asalimie, na katika kusalimia watu watatu, kuna asi, yani kuna fasik, kuna muslim ghairu fasik na kuna kafir. Fasik, wewe kama Muislamu na Muislamu mwenzako fasik anayefanya maovu, umeambiwa umsalimie, msalimie. Hili tulijue. Mara nyingine sisi hufikia mahali pabaya, mimi nisalimie vipi iliyovuta bangi? Msalimie, ni Muislamu, umeambiwa umsalimie. Muumini ambaye humjui kuwa ni fasik, yuko sawa, huyo umesisitiza zaidi umsalimie. Kafir, fala tabda'hu bisalam, usianze kumsalimia. Fa in sallama alaika, akikutolea salamu mjibu salamu vile alivyokutolea. Hapa kuna kitu huwa tunaambiwa, tumeambiwa tuambie wa alaikum. Wanavyoni wamebaini kwa hadithi nyingine ya Mtume aliposema, Wayahudi wakiwasalimia waambieni wa alaikum. Kwa nini? Kwa sababu wao hawawasalimii nyinyi, huwaapiza. Liannahum yad'u alaikum, huwaapiza. Mnapowasikia wanawasalimia huwa wanawaambia assalamu alaikum. Hawa ndio tulioambiwa, basi wakitoa hivi salamu na sisi tuambie wa alaikum. Lakini kafiri akaja akakwambia assalamu alaikum, mwambie wa alaikum salam. Wanavyoni haya masala wameyataja, fuatilieni mtayaona vizuri. Hivi ndivyo mambo yalivyo, na alikuwa ni machache ambayo nataka kuyabaini katika salamu. Kwa hivyo watu ni aina hii tatu pia katika kuwatolea salamu, tujue namna ya kusalimiana nao. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.